Watu hawana kazi hii Kenya, vijana hawana kazi hii Kenya, na kuna wazee pia hawana kazi, wanatafuta kazi. Si tunakwambia hivi, kama wewe ni mzee, miaka yako imesonga na uko hii Nairobi, enda bara,
Hata Raila anatafuta kazi hiyo. Ani mzee.
enda bara,
Chungana hiyo.
enda bara. Sababu kuna wazee walitoka wakaenda kwa Raila Odinga ofisini kuomba kazi. Raila akaambia hii ni aibu, una umri kama mimi unakuja kuniomba kazi, vijana wafanyeje? Ndiposa hapa Jacaranda sisi kama vijana tukajitolea, tukasema kazi haiji Jacaranda, kazi iko maofisini. Tukaandika barua tukapeleka kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga, ikapokelewa na Keta. Keta ndiye alipokea hiyo barua, na katika hiyo barua akatuambia hii barua haiko sawa, rudini muirekebishe, muilete kesho. Tukairekebisha, tukairegesha, akaipokea, akasema iko sawa sasa. Na katika ile barua tuliomba nafasi mbili, ile nafasi ambayo Mbadi ameacha nominated MP, na tukaomba nafasi ya PS, na nafasi ya PS tuli forward jina ya ndugu yetu ambayo yuko hapa kwenye bunge, ako na qualification kamili, ambaye anaitwa Were. Were ndo tulipeana jina lake na CV yake na makaratasi yote. Katika nominated MP tukapeana ndugu yetu ambaye anaitwa Awo, tukaomba kazi. Sasa kuna watu wanapinga watu wa Jacaranda wakiomba kazi, kwa nini upinge?
What is it, Omosh?
Asante sana memba. Umesema vizuri, kuomba kazi sio mbaya. Na ya kwanza umesema wazee waende nyumbani. What about kama wewe ni mzee na uko na experience? Wewe ni mzee na uko na experience. Ya pili, nimesikia umetaja jina ya watu wawili na unaombea watu wa Jacaranda kazi, which means wewe kama Dan Alwar umekaa chini ukaona mwenye ana prefer hiyo kazi ni Were na nani na Uo. Kuna place yote mliita watu wa Jacaranda mkasema baadhi nimeita watu wa Jacaranda tarehe fulani fulani, hatuna kazi Jacaranda, tunataka mtuchaguliwe watu wawili watatu, ama mlitoka tu kama nyinyi mkajichagulia kama nyinyi? Hiyo ndio point yangu, Mr. Speaker.
Information, Speaker.
Information, sir.
Nilikuwa nataka kuinform Speaker, msemaji mwenye ako hapo ako floor, kwamba saa hizi ODM tayari ishapeana list yao ya nomination ya nominated kwa IEBC na ilipeana wakati uchaguzi mkuu ilifanyika.
Sawa.
Yeah.
Sasa hauwezi toka kwa barabara saa hizi kama mimi ama wewe ama mwingine kwenda kunominatiwa. Already tayari list ishapeanwa. Kazi ya IEBC ni kupeana tuna ku, nini ku, na wale watu wako shortlisted inawapeana tayari.
Confirm.
Sasa huwezi sema hapo hujapewa kazi ama.
Yes, Speaker.
Swali yangu ni wakati mlipopeleka majina katika kwa Raila Odinga, sasa mlipeleka jina la mlikuwa mnataka OPS na mlikuwa mnataka nominated, na mimi although mimi sikuwa na ufahamu kwamba mumepeleka majina kama hizo kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga. Swali yangu ni je, unajua qualifications za mtu kuwa nominated kama MP? And then number two, mlitumia mbinu gani kuchanganua mkajua kwamba katika Jacaranda mzima ni mtu mmoja ako na qualifications za kuwa nominated kama
Haya, jibu hayo tukiendelea ndugu yangu.
Okay, let me proceed. Mimi nataka kusema hivi, ndugu zangu wa Jacaranda, weza huwa unaongea ama hauongei, tuacheni chuchuchuchu,
Blend your Kiswahili to Nairobi language.
tuacheni chuchuchuchu.
Chuchu ni
Chuchuchuchu ni maneno ya chini chini. Nimekuja hapa kuweka mambo wazi.
Na hakuna jambo nimeficha. Kwa hivyo ndugu yako Were akipata kazi furahia. Ndugu yako Awuor akipata kazi furahia. Hao watu wawili wakipata kazi, wakipata opportunity huko, wataileta hapa. Kwa wale ambao hawana makaratasi, nao watapata nafasi.
Ndugu yangu, order, order, order. There is an information yenye umepatiwa na Bwana Kim. Umeisikia?
Hajaishika bado.
Naja, bado naendelea. Naja.
So jibu maswali, you deal with that, uendelee ndugu yangu.
I deal with this one.
Just be aware of that, respond to that, then proceed with your point.
Okay. Ile okay. Hiyo wakati tulikuwa tunapeleka yale majina, najibu Omosha alafu nije kwa huyu. Tuliconsult bunge president. Tuliconsult bunge president. Na bunge president ndiye alikuwa amongst wale ambao walikuwa wanatafuta kazi, walikuwa wanataka nafasi. Naweka mambo wazi hapa. Na tulipoenda tukaambiwa turekebishe, tukaambiwa, tukaangalia qualifications. Yeye ikawa hana. Uelewa? Akakubali kujiondoa. Uelewa? Akapatia mwingine nafasi. Akapatia mwingine nafasi. Na wakati tuliomba kazi, tuliomba kazi kabla nafasi zipeane. Barua tukipeleka kwa ofisi, tulipeleka mapema sana.
Hajaelewa bado. Ili ukuwe nominated, chama ya siasa inapeanaga list ya wale watu wako nominated 1 mpaka 30. Sawa, kama ni wabunge 1 mpaka 30.
Na hiyo sio swali, hiyo si ni point of information.
Ndio nilikuwa na mform.
Sana mweka tu sawa.
Sasa how do you respond to a point of information?
Nilikuwa na mcorrect yeye mwenyewe.
Kim, just take time. Wacha nisaidie ndugu yangu. Kitu Kim anasema na tujue wote, nomination kwa parliament saa hii ni kitu ilifanywa before, the list ilikuwa before election,
Iko kwa IEBC list.
iko kwa IEBC. So tuseme vile Mbadi ameenda, mtu ako kwa line iko kwa hiyo list.
Number 3, number 2,
Huwezi tolewa mahali uwekwe hapo kama huku huenda na hiyo list. Kwa mifano, Tuya alikuwa nominated kwa Senate. Tuya Ruto akamchukua akamweka kama minister, wakachukua Okenyuri, akachukua Okenyuri wakamweka hapo.
Kazi ni mingi.
So kitu Kim anajaribu kukuambia hiyo mambo ya nomination kuanga ni noma kidogo.
Kuna criteria.
Maybe hii ya PS.
Kuna criteria.
Maybe hii ya PS ni sawa.
Serikali ni kubwa.
Aendelea ndugu yangu.
Sasa ni hivi. Wajua mwanasiasa ni mjanja. Mwanasiasa mpaka umuombe. Usipomuomba atakuja atasema hakuna kijana alikuja kuniomba kazi. Kwa hivyo sisi tulitumia hekima tukaenda kuomba kazi. Ndio baadaye tusirukwe kuwa nyinyi mnapiga kelele hakuna mtu alikuja hapo ofisini kuniomba kazi. Na Raila mwenyewe akasema kazi ziko na atapatia vijana. Sasa jinsi tunajua ndio jinsi tulivyofanya. Kwa hivyo hapa Jacaranda tusipinganeni. Tusipinganeni. Mwingine akipata tufurahie. Tufurahie kabisa. Na hata kama hiyo nafasi ya nominated MP hakuna, nafasi ziko nyingi zingine. Bana, huyo hapa haiwezekani, wacha tumweke hapa, tutakubali. Kuna watu wanapewa kazi na hakuna kitu wamefanyia ODM. Mimi naona watu wanatoa watoto wao Mombasa wanawapeleka kwa ofisi ya Raila wapewe kazi. Kwa nini sisi hapa tusiende kuomba kazi? Alafu baadaye tunasema kazi hakuna. Hatujaomba, ndio maana hatujapewa. Mpaka tuombe. Tusipige mdomo hapa eti oh tupatie kazi na hujapeleka barua ombi ya kuomba kazi. Nikimalizia Mr. Speaker, sababu kwa muda utaruhusu niingie Mombasa kidogo.
Sehemu gani ya Mombasa? Ingia Dongo Kundu.
Malizia tu.
Haya, asante sana.
Namalizia na Mombasa. Nimepigiwa simu nyingi sana, wakazi wa Mombasa wakilia. Kuna vijana waliandikwa kazi Mombasa katika program ya Mombasa ni yangu chini ya uongozi ya Abdulswamad Sharif Nassir.
Order, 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 order. Hiyo iko kwa agenda. Agenda was employment amongst youth.